Sasa katika ule msikiti, muadhini wa msikiti akaandaa shairi la kumsifia bwana harusi. Shairi lote mwanzo mwisho na uzani wake na kwenda kimwamba mwamba. Kamuita mwamba. Kamuita nini? Mwamba. Baada ya hapo msikiti mzima watu wakawa wanaulizana, bwana wewe mwamba si mwamba? Yaani una mke zaidi ya moja au vipi? Mwamba si mwamba. Jamaa akasema bwana, shehe wetu mwenyewe sio mwamba, yani anakusudia mimi. Anakusudia mimi. Nikasikia, nikauchubua kidogo. Akarudia tena, eti shehe wewe sio mwamba kweli? Nikamuuliza mwamba nani? Mwenye mke zaidi ya mmoja. Nikamuuliza aya gani, hadithi gani iliyosema ukiwa na mke zaidi ya mmoja wewe ni mwamba? Hiyo inahitaji jihadi hiyo. Nikamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikaa na Bibi Khadija miaka 25 peke yake. Hakumuolea, hakumuongezea mpaka Bibi Aisha, Bibi Khadija akaja kufa. Baada ya Khadija kufa, unajua alimuoa nani? Sauda, ndani ya Ramadhani. Akaona nafasi ya Khadija bado hakuna naiziba, akamwongeza Aisha. Shawwal. Sauda kamuoa Ramadhani, Shawwal kamuoa Aisha. Akaenda mpaka akaoa wake wengi. Sasa nikaona hawa vijana hawa nikiwajibu kidini dini hawa, nikiwapa aya au hadithi hawaelewi, wakati mwingine kimjini mjini, au sio? Nikampiga buti kidogo. Nikamwambia Mtume miaka 25 na Bi Khadija, ina maana hakuwa mwamba kwa muda wa miaka 25 kwa sababu alikuwa na mke mmoja. Akasema siwezi kusema hivyo bwana, yule mtume ni mwamba wa miamba. Nikamwambia wewe kasoro ulioitoa kwa mume mwenye mke mmoja si mwamba. Sasa mtume naye ni mume mwenye mke mmoja, kakaa na Khadija miaka 25 bila kumuolea, hapo vipi? Mwisho nikamgeukia nikamwambia wewe una wangapi? Akasema wawili. Nikamwambia bahati mbaya mke wako wa kwanza sio Khadija. Ungempata Khadija wewe angeziba engo zote, usingeongeza. Sasa bahati mbaya. Sasa wakati mwingine mnakera WENYE WAKE wengi. Mnafanya kama hii ni lazima ya lazima. Ni sunna ya mtume kweli, ni sheria kweli, lakini kuna vigezo na masharti, uadilifu. Man kana lahum ra'atani famala ila ihdahuma jaa yawma alqiyamati wa shiqquhu ma'il. Mwenye wake wawili, sikilizeni wazee wa mathna, sikilizeni wazee wa mathna. Mwenye wake wawili, kisha uadilifu ukamshinda, akaelemea na kuegemea kwa mmoja, kashikwa na mmoja zaidi dhidi ya mwingine. Jaa yawma alqiyamati wa shiqquhu ma'il, atakuja siku ya kiyama ili hali ni chiba. Chiba mnamjua? Kapinda Sheikh. Duniani umenyoka, handsome, pengine unabeba chuma, kifua kimetuna, akhera chiba. Soni. Kwa nini? Duniani kama ulivyoegemea kwa bibi mmoja dhidi ya mwingine, ukam maskini ukawa unamuonea huyu, utafuka hivyo umepinda chiba. Na kila mtu anajua upindaji huyu alikuwa hafanyi uadilifu baina wake zake. Sababu thumma latarawunnaha aina alyaqin, si ndio? Tutaona vitu kwa macho ya yaqini, tutaona jahannam kwa macho ya yaqini, tutaona pepo ile, kila kitu tutaona akhera, malaika hapa, Jibril, hakuna kufichana akhera. Sasa kuna watafufuliwa vichwa vyao kama mwili binadamu kichwa cha punda. Bana vipi? AKA mzee wa mwendo kasi, spidi 120, mpaka imamu alikuwa amsubiri. Yaani imamu wala dhalin, kwa mfano lam yalid wala yulad wala yakul lahu kufuwan, yake shashusha mikono, ana haraka huyo, ashajua mwisho wa sura hii. Imamu Allahu akbar, anaye imamu Allahu akbar. Mwache, fa idha rakaa farka'u, akisha rukuu ndipo nyinyi. Imamu hajarukuu bado, yuko nusu nusu, yeye kisha Allahu akbar. Alafu spidi na haraka ni misikitini tu, duniani hamna haraka nyie. Haya, kwenye kuanguka kifudifudi Allah, yani ile Allah mnaye ngoma draw. Hawa wanafufuliwa aliyakuwa vichwa vyao ni vya punda. Kila mtu atafufuliwa kwa namna yake. Mume mwenye mke zaidi ya mmoja hakufanya uadilifu atafufuliwa ile hali nini? Ni chiba. Kwa hiyo salamu ziende kwa machiba wa akhera. Salamu ziende kwa machiba wa akhera. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman واجعل تفرقه من بعده تفرقا معصوما. أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا. اللهم يسر، اللهم يسر، يسر لنا أمورنا، يسر لنا كل عسير، فإن تيسير كل عسير عليك يسير. اللهم سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف. اللهم كما جمعتنا في هذا المسجد المبارك اجمعنا غدا في الفردوس الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. Nakushukuru sana shekhe wetu imamu mkuu wa msikiti, shekhe wetu wa wilaya kwa fursa hii tena. Namshukuru Shekhe Jongo mzee wangu, namshukuru mwadhini hapa mzee wa vita, nimeikubali sauti yake leo. Nawashukuru Waislamu wote, barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullah. Asante Shekhe, asante, barakallahu fikum.